Unajua mwanamke anataka kupendwa wewe. Tu gift hivi hivi. Sasa unakaa tu hapo kama maembe unangoja shinda lakini.
Kama kama mi sasa mambo ya mama imeingilia wapi? Mimi nakwambia,
Na sisi tangu alipata na mama barabara tena.
kwani hata yeye amekuwa nani?
Kama si kesho ukae.
Ah, nitajua kama nitakuja.
Huyo akipata naye atafuta mwingine.
Eh. Sasa hii mambo ya kwenda kwa mtu unapata unaongaongea mtu unapata hayuko. Ai, hii sio vizuri juu nilikuwa nimekuja kumtembelea na ongaonga kwake hayuko. Kwani alienda wapi? Aya, umejuaje niko huku juu?
Kuona.
Hey, siku mingi.
Mambo uko aje?
Kwa napita pita tu nikasema nikuje nikusalimie kujulia hali.
Mm.
Kwa aje?
Niko poa kabisa na wewe?
Mimi niko poa, bado ni shughuli tu one two one two.
Mm. Mm.
Wewe biashara inakupeleka aje?
Kwa poa ni kujituma manze.
Nikujituma.
Mm.
Hey, leo mbona hujaingia?
Kaopo hivi kulealea hivi.
Aha.
Unajua tu kuwa mzazi ni kusema nini?
Eh, na hivi nikuulize, huko kwa mtu anaweza pata huku kwenye unaishi mtu anaweza pata kanyumba?
Mm. Kanyumba kagani? Kiasi gani one bedroom, ka bed sitter,
Ah, kanyumba kama ka one bedroom, ka one bedroom.
nitafute baadaye. Nitakutafutia lakini utatoa kwa kitu. Unajua siku hizi hakuna kazi ya bure.
Ah, kwa unajua kakitu haiwezi kosa, lakini mimi nataka kama naweza kukaribia hivi ama tu hii line yenyu tu nipate kanyumba juu kwenye naishi ni mbali, na unajua ndio maana unionangi kila siku ama kila time juu ndio maana nakujanga once once.
Mm. Mm. Mm.
Eh,
We nitafute.
juu aha,
Ukinitafuta hivi, uko mtaingiana.
juu kwenye naishi huko wezi ni wengi man.
Mm.
Nimeibiwa vitu za nyumba, nimenunua mingi, nikaenda nikanunua zingine nikanunua sana, nataka nihame ndio hata nikaribie job.
Mm. Na si ukiishi na wezi hata unajifunza kuwa mwizi. Unaibiwa aje kila siku?
Aha, hata nikwambie kitu moja, mwizi huwezi jifananisha na mwizi. Mwizi kitu ya kwanza ako na knowledge. Mimi sina knowledge, mimi nitaenda kuibia nani?
Mm. Unafunzwa ama ujifunze?
Ah, we!
Aiona huyu.
Acha nikwambie kitu moja, unaenda kujifunza venye mtu mwingine anafanya, unaumia wewe mwenyewe. Unajua?
Lazima ukuwe control.
Ah, hapana.
Mm.
Lakini nikuulize, kale kadi tulikuwa tunafanya alienda aje juu hujai nipigia simu? Eh, kale kadi tulikuwa tunauza kale kashamba.
Ulikuwa na deal na wewe? Oh, hiyo ilipatanga mtu. Wewe si ulichelewa hukuwa serious.
Sasa huku ni nilikuwa si wewe huku nipigia simu na nilikwambia unipigie simu nilikuwa na customer.
Ilipata mtu hata tulishakula pesa zikaisha zote.
Unaona wewe ni mbaya juu kitu ya kwanza huwezi niitia. Huwezi niambia umevaa mtu. Huwezi, na nilikuwa bado nilikuwa acha nikwambie nilikuwa na client mwenye alikuwa anataka hapo nyumba.
Nani anafaa atafute mwingine, mimi ama wewe? Mm. Mm. Mm.
Alikuwa na pesa mob.
Mm.
Nilikuwa nataka tukue kama ni ngiri 100 ngiri 100. Sasa mlikula ngapi? Acha kama mlikula tu pesa kidogo.
Tulipata pesa mo.
Na acha mlikula ngiri kumi kumi.
Kai, kumi gani hujui?
Ah,
Au uonange hadi hizi naendesha kwa gari.
ah, sijai jua. Nakwambia nimekalia bila kuona hata najuaje ulinunua aje hivi.
Unaona ile gari unaonanga nao Kevo?
Aha.
Mimi huwa nampea.
Ai?
Akikwambia ni yake, ni tosha.
Ai? Na kwa hivyo venye ananibembanga.
Ako na ufala huyo akona.
Hadi anakuja kwangu kunitembelea.
Huyo kwanza ako na ufala.
Ananiambia ni yake.
Unaona ako kwa mwanaume ako.
Eh.
Usicheze na yeye. Ni mbaya.
Ah, acha na venye ananiambia alipatanga tu.
Kwanza alikuwa anataka sisi
Aha. Acha kuniambia hizo mambo. Mimi acha.
cheza cheza tu hivi kidogo kidogo.
Aha. Ah, acha kuniambia hivyo. Kwa nini kunaendelea aje mimi na wewe? Mimi pesa story.
Eh, ni vitu nimesikia, lakini hata sio si mzuri. Hata mimi nitamuadvise akipata mtu wa kwenda aende,
Kwa nini? Kwa nini? Ati sasa Kevo anapeleka, unaona kukienda aje?
lakini Kevo anamuonyesha tu mapenzi siku hizi, hata huku unampea hiyo mapenzi by the way.
Ai, kama gani?
Unajua mwanamke anataka kupendwa wewe, tu gift hivi hivi. Sasa wewe unakaa tu hapo kama maembe unangoja
Kama kama mi, kama mi pesa nilikuwa nampea kenye alikuwa anataka.
pesa gani?
Alikuwa ananiisha pesa namtumia.
Kama alikuwa anakuja anakula kwangu, nguo nampea zangu, kila kitu ni yangu, ulikuwa unampea nini?
Ah, acha nikwambie story.
Hmm.
Mimi tulikuwa tunaenda tunafanya shopping.
Hmm. Alikuwa anapeleka wapi shopping?
Mimi sijui, ndio maana na tunaenda ananiambia na manguo, namtumia pesa ya manguo.
Hmm.
Labda alikuwa anaenda anatumia na sijui
Aliniambia hujaimpea pesa.
ati sijampea pesa.
Unambaianga tu sasa chips za 50 za kubaia msichana.
Ah, alikudanganya juu mimi acha nikwambie ukiniangalia hivi.
Siko ya 50.
Ah, ukiniangalia hivi unaona kama mimi mtu wa kupea dem 50.
Hata venye unakaa uko na pesa kwanza ndio venye unaongea vibaya hapa, venye umenitetea sister yangu unashinda hapo kusema ati uko na pesa.
Ngoja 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 nikwambie kitu moja.
Pesa zenyewe ziko wapi? Hmm?
Mtu ako na pesa anaonekanange juu ati amevaa nguo imeshonwa pesa ama nini. Ah, ah, pesa ni kukanyangia.
Huyu ni mbaya. Sasa mtu wakanyagia pesa ni mchoyo.
Pesa pesa hazitakangi kelele.
Vaa vizuri tujue uko na pesa.
Ah, pesa hazitakangi kelele.
Peleka sister yangu shopping nguo za 200 longi ya so tunampeleka Gikomba.
Sis, hata uki, hata ukimuuliza hata hata ukimuuliza Kwenye tuliendanga na yeye ya mwisho, ndivyo nimeona hiyo mara ya mwisho ya mwisho kabisa, tuenda Mombasa one week. Alikwambia?
Mombasa.
Eh, aliniambia nimpeleke Mombasa, tukaenda wiki moja.
Mombasa ukweli?
Ukweli kabisa.
Hii siku alidanganya anaenda ushago.
Eh, Na wala anakudanganyanga wewe.
Sasa kwa nini asiniambie ukweli pia? Basi sister ni sitaimtetea tena.
Sister yako kenye anafanyaga, anataka kwa hii klasi ya juu kabisa, hana do, si ndio? Na sisi na mimi sina ile do ya kumweka ati akae hiyo klasi ya juu, si ndio? Sasa ile pesa tuko nayo na kuvumilia tu tukaakae, Mungu atubariki tupate nini? Pesa, si ndio? Lakini yeye anakuja kukupima ndivyo mpe. Sister yako anapenda do.
Sasa mimi ananitumia.
Eh, sasa Kevo, nasikia Kevo akimwambia aje.
Si mambo sio mapenzi mapenzi.
Anampelekanga out.
Wameenda sana. Ai, mara mingi. Kevo anajituma.
Ndio maana Kevo siku hizi hakujagi kwangu hata kunitembelea.
Anajua ashakucheza huyo.
Tukipatana kwa barabara salamu tu anaenda. Ananiambia niko kwa mbio sijui kwa kazi sijui harakati za kazi. Namwambia ni sawa wewe tutaongea bro. Ndio maana siku hizi hata nikienda kwake kwa job anajifisha tu. Naambia
Anajua tena
ndio maana amepanga wafanyakazi wake wanamwambia anamwambia huyu akikuja hapo mwambie si huko.
Wewe unajua kina Kevo ni kusema. Unajua Kevo venye anakuanga.
Lakini nawajua, lakini bona anifanyie hivyo na ni rafiki yangu. Na ni yeye nilimuonyesha udemu.
Rafiki.
Eh.
Unaamini mwanaume mwenzako tunamuita rafiki?
Na niye nilimuonyesha udemu wangu kama udemu eh.
Utajua ushagongewa wewe.
Sasa mahali imefikia itabidi sana nikutume kwake.
Kwa Kevo ama kwa sister?
Nikutume kwa Kevo na kwa sister yako. Juu imenipea huzuni kabisa. Hata sijui kama nitalala leo. Sijui kama nitaona. Juu
Hata sister yangu aliniambia tu uko na mtu alikupata na ile mama.
sikia Mama gani?
Yaani unakatia hadi wa mama.
Mama. Sasa unasikia unasikia sikiza, sikiza.
Kijana tu mdogo kama wewe unafanya nini wa mama? Huyu mama alikupea nini sister yangu hawezi kusema.
Mama gani?
Mimi hata simjui lakini nilisikia tu ni mama.
Toka tu
Alinionyesha kwa simu picha aki mama mzee hivyo.
Sikia, acha nikuulize, tangu tujuane mimi umeshaniona hizo tabia?
Sasa mimi kwani mimi natembeanga na wewe?
Ah, ah, sikiza. Umeshaniona na hizo tabia? Hapana, si ndio?
Sasa tabia si mimi unaweza jifanya mzuri kwangu juu unajua ni unakatia sister yangu.
Acha nikwambie.
Sasa mimi utajifanya fanya ni mzuri ukienda huko behind the curtain unafanya vitu vingine.
Acha nikwambie kitu moja. Sitaki na kudanganya. Ndivyo aweze kukula Kevo na mimi sitaitikia. Na mimi hata nipotelea. Eh?
Sasa utaenda kumfuata?
Lazima nimfuate.
Hiyo ni roho gani hiyo mko nayo?
Ah, mimi nikishapenda nimeshapenda. Mimi nikishapenda nimeshapenda. Lakini nikuulize. Hii wiki amekuja?
Amekuwa.
Najua sana nilimtumia message akaniambia sijui ako vacation sijui na Naivasha, nikamuuliza alienda na nani? Akaniambia ati ni kazi.
Hata Kevo amepotea, ni kama ni huyo Kevo alienda naye.
Labda juu
Na alienda na gari yangu kwanza.
Juu simuoni nikienda kwa job napata tu anafanya kazi.
Ni Kevo alienda naye basi.
Ai. Hapa sawa nitasaidika.
Lakini Kevo anajituma, usipochunga.
Ah, hapa Acha nikwambie kitu moja.
Ah, usipoanza kujituma zaidi.
Mimi kazi yangu hainihusu niwe natoka toka. Hata unajua kazi yangu ni ile ya nikae tu hapo, si ndio? Sasa si unisaidie venye naweza pata nimtrace nijue kenye wanafanyanga na Kevo.
Mimi sitaki kuingilia mambo yenu mimi.
Eh.
Eh, hapo kila mtu itabidi kila mtu ajipange tu kivyake.
Hapana. Angalia, unisaidie kama sikiza, Sikiza.
Mimi siingilii mambo ya watu mimi. Penye mlipatana mimi sikuwa.
Ah,
Sasa venye mlikutana mkaongeleshana hivyo tu ndio mtatafutana tena mkaelewane.
Fanya hivi kama sister mkubwa.
Siingilii mambo ya watu.
Fanya hivi kama sister mkubwa. Unisaidie. Na mimi hiyo deal kiingiana, nikijua takupea gift. Yeah?
Gift gani sasa yenye siwezi jibaia?
Kenye utaitisha nitakupea.
Mimi sitaki kuwekwa katikati ya mitego alafu mkose kuelewana nianze kunitetea shida.
Hapa. Hawatajua. Ah, ah, Hapa.
Mimi sitaki shida mimi.
Hawatajua, hawatajua.
Watajua.
Hakuna, niulize kwa nini? Juu wewe utaniambia wako mahali fulani fulani. Wewe utaenda, ni mimi nitaenda. Nimuulize
Na ukiwapata utafanya?
Mimi nitamwambia kwanza, kitu ya kwanza anipatie kenye nilimpatia.
Na mwanaume aitishe akupee nini?
Unadhani ni do? Nimpatia title, tuenda tukanunua kashamba mahali. Sasa kuna title yangu na ijaandikwa jina. Ndio maana mimi nataka nimtrace.
So ulikuwa umemdanganya imeandikwa jina yako.
Eh.
Wewe ni mbaya pia. Sister yangu. Hey, my sister doesn't.
Ah, najua nilimpatia kwa nini? Unajua Mimi nilikuwa nataka tukikaa kaa hivi tukioana ni mgonge yako kashamba tujenge aendange kwake kule kukaa plot.
Ulikuwa unampea nini ukamdanganya? Na sasa si hata utamuitisha kama utamuitisha hiyo.
Sahi
Utamuitisha hadi vitu zenye ushaimbaia kitambo.
Kama ako na Kevo. Si Kevo hata yeye anunue ampatie.
Lakini si wewe pengine ulimwonyesha, si alipata na mama sasa hata area sasa ametafuta mtu wa rika yake.
Acha Acha nikupe story mahali ilianzia. Alikuja akanipigia simu. Sikushika simu juu nilikuwa busy. Nikamtumia message, hakujibu. Nikampigia simu, hakujibu. Mimi kwenda kwake nikapata amefunga, yuko. Nikauliza neighbor wake, umemwona? Mpaka akaniambia alitoka asubuhi akiwa amevalia vizuri na bag, akaniambia amekimbia ushago. Mi nikasema labda kulikuwa na emergency huko ushago ndio maana alienda. Mimi nikaenda kwangu. Sikulipika, nikampiga simu tena, nikachukua simu ya beshte yangu sasa nikampigia, akashika simu. Nikamuuliza, mbona hushiki simu zangu? Akakata si, akablock. Ama nimejileta nijue kama umemuona hivi hivi ama kunaenda aje. Jue We ni sister yake, hawezi kudanganya.
Amekuwa kwa tu. Amekuwa kwa akatoka, lakini mimi aliniambia tu saizi penye mmefikishana juu alipata na huyo mama lazima aende afikirie sana, roho yake itatulia.
Sasa Alikwambia aje kuhusu huyo mama?
Si alisema aliwakuta kwa nyumba yako.
Wapi? Aha.
Wewe ulikuwa unafanyia nini mama kwa nyumba yako?
We.
Hata kama ni mimi tu nikuje, tuseme tu mimi niende tu kwa boyfriend wangu nimkute na mama, nitafikiria aje?
Alikudanganya juu unaona kwangu akikuja kitu ya kwanza kwangu si hata ako na funguo. Anakujanga hata kama si yuko. Nasikia?
Lakini unajua nyi wanaume ni mwanaume malaya ni malaya tu. Hata ukafanya nini?
Hapana. Acha nikwambie.
Mwanaume anapenda wanawake ni ule ule tu. Na in fact wanaume wote mnapenda tu wamama.
Alipiga simu. Alipiga simu.
Na kwa nini siku hizi sasa vijana wadogo mliamua tu kutafuta wamama wakubwa wenye wamewashinda?
Sasa sasa mambo ya mama imeingilia wapi?
Lakini
Mimi nakwambia,
na sisi tangu alipata na mama.
Acha nikwambie, alipiga simu yangu. Simu yangu nilikuwa kwetu home. Ikachukuliwa na sister yangu. Sister yangu akamwambia hayuko karibu, lakini akirudi tamwambia ulikuwa umenipiga. Hapo ndo alianza sasa uongo.
Na sasa venye ulirudi kwa duku kumtafuta, hata kama wewe ni mzuri, hata kama ningetaka kukutetea nitakutetea aje?
Nilimtafuta. Nilimtafuta juu ajui sister yangu. Sijaimuonyesha sister yangu. Sasa akaanza
Sasa unataka kusema mama mwenye alikuwa kwa nyumba ni sister yako?
Ni sister yangu. Sasa huyo anasema akakuja akaniuliza huyu ni nani? Nikamwambia huyu ni sister yangu ule mkuu. Mkubwa. Akaniambia kama sister yako sawa, sijui akabili sijui. Nikamwambia ni sawa. Na akakaa tukaongea na mimi sikujua kenye kingine amefikiria. Jota alipata huyo sister yangu akiosha vyombo na akipanga nyumba.
Sasa kwa mama wako.
Ai, mama wapi? Naweza tafuta mama nikiwa na mali safi kama hiyo.
Sasa kama unataka muongeleshana ama mtengeneze maneno, kuje na huyo sister yako.
Na nikuulize Na nikuulize, kuna fununu fununu nimesikia hivyo ati alikuwa ameenda hosi.
Ukuje kwangu. Ati hosi?
Eh.
Maana nikwambia.
Wewe nikusikia nimesikia na naambiwa ni mlikuwa nyinyi wa
Sasa ukianza kusikia umbea watu huku kwa barabara ama watu utaambiwa vitu za uongo.
Ah, Acha kunidanganya, niambie ati nilisikia tu, nilisikia na nikaona kama ni kitu serious.
Mwenye alikwambia angekupea information yote basi.
Ndio maana Sikia vile nakwambia. Kama ni kweli kama ako hosi, ya hiyo nitashughulikia mambo ya hosi.
Shughulikia.
Kila kitu. Kila kitu nitashughulikia. Eh, niambie.
Utashughulikia kila kitu. Kila kitu gani?
Kama kuna
Ataenda hosi mahali. Mwenye alikwambia alikudanganya basi.
Alinidanganya. Alinidanganya.
Si mwenye alikwambia uenda kupea information basi.
Na mwenye aliniambia ni rafiki yako.
Gani?
Ako rafiki yako. Na akaniambia nikuje nikuulize.
Alikuwa anasema aje? Alikwambia ni
Ndio hata ni yeye alinipigia sana akaniambia, "Mbona demu wako ameenda hosi na huko?" Nikamwambia nani? Sharon. Ai, ameenda hosi na nani amegonjeka wapi na mimi sijui. Nimeona na sister yake wakiwa wamepanga line, naye alikuwa kwa hiyo line na mkumuona. Ai, nikamuuliza hapana, labda uliona mwingine. Juu amezoea kutuonanga tu pamoja, tukienda mahali tuko pamoja, tukipost tuko pamoja. Sasa nikashindwa, ai, kwani kunaenda aje? Ama Sharon ameamua tu kuniacha tu na sijui. Januari ni sister yake na unajua ya kufichangi mambo.
Sharon pia, unajua pia mi Sharon ni sister yangu, yes.
Aha.
Lakini pia ni mgumu, ni mgumu sana.
Ai, Kabisa. Acha tu mimi nitajua venye nitampata na nitajua kenye anataka. Juu saa juu naona kama unajua vile anakuambia tu, lakini hutaki kuniambia.
Hajaniambia kitu.
Hutaki kuniambia, niambie tu.
Lakini hiyo ni siri zetu sana, sifai.
Ah,
Sasa kama wewe saizi hamko pamoja sana nakwambia kazi gani?
Sikia. Wewe unajua hii mambo. Anakuambia kila kitu.
Sasa mimi hata unajua umeniambia ni mtu alikuwa huyo mtu alikuambia uende umuulize information yake alikuwa anabeba udaku ya nini?
Najua.
Kwani wamama wasichana wanapenda hiyo udaku mingi.
Sasa kama aliniambia Alo, maana nimekuja kukuuliza.
Sasa mtu hata hizi hata hatufai kwenda hosi.
Unajua lazima Lazima aniambie nimegonjeka hapa na hapa na nataka hivi na hivi.
Lazima mtuchunguze. Sasa hadi akikwambia utamsaidia?
Sasa hiyo Kevo amempea do.
Of course amempea.
Amempea?
Mimi hakuna pesa nililipa yangu.
Hiyo pesa yenye analipa nayo si ya Kevo, hata ni yeye ameweka Kevo, hata hujui. Hiyo pesa Sikiza.
Sasa anamweka aje na Mostly anaishi huku kwangu.
Sikiza.
Mingi analala kwangu, ataweka aje Kevo?
Sikiza. Sikiza. Pesa tulikuwa tumesave tujenge. Si nimekwambia tulikuwa na kashamba, tulikuwa tumenunua mali. Tulikuwa tuse
Wewe sasa ukasave pesa.
Eh, kai.
Wewe Ulitoa wapi pesa kusave?
Nakwambia ile biashara nafanyanga hata uweza na.
Biashara gani?
Mimi biashara zinafanyanga.
Hii biashara ya kibanda inakupea pesa ya kusave hapa ati ununue shamba, unanunua shamba kwa kibanda, hii shamba inatoka wapi?
Sinaenda kublock shamba na
Na venye hata unapenda usingizi kila siku tu ni kulala kulala.
Sikia.
Sasa hata uko na pesa ya kulipia mtu hata usiku.
Mimi pesa niko nayo.
Gani pesa gani?
Pesa niko nayo. Mimi nakanga tu hapa kwa kibanda juu nisikae kwa nyumba tu. Eh?
In fact mimi unaona hata venye hata area tungekutana. Nisikia umenikasirisha.
Kwa nini tena?
Hmm?
Kwa nini? Nini
Umenikasirisha.
Aha.
Hivyo wacha hivyo. Usinataka kutoa pesa.
Eh.
Unataka kutoa pesa. Kesho ukuje hizo pesa zenye zinakuumauma hivi, utaenda ulipe hosi ndio utajua Sharon ako na shida gani.
Kumbe ni mgonjwa.
Eh. Sasa ukikuja kesho na ukuje na huyo sister yako mwenye alikuwa anasema ni mama.
Ah.
Mkuje nyinyi wote hivyo mkiwa wote tutaongea mambo zenu sasa tuelewane.
Ala ndakuja nikupiki na gari nikupiki na gari hapa nipeleke hadi hosi.
Kwani uko na gari tena?
Ai.
Ulitoa wapi gari?
Nakwambia mimi nakanga tu kwa kibanda nisione.
Na si unapenda kujichocha, si gari, si pesa, si shamba.
Ah, ah. Mimi hata hata hajai kuambia mimi siku nafanya kazi ya online.
Na hata sister yangu huko impea hizo vitu zote.
Hajai kuambia.
Online gani?
Hata online gani? Wewe fanya hivi. Sioni kama nitakuja kesho lakini acha nione.
Kama unataka usipokuja kesho hiyo story imeisha.
Ah,
Na usiwahi nisimamisha kwa barabara Kama si kesho ukae.
kwani hata yeye amekuwa nani? Ah, nitajua kama nitakuja. Eh.